Weka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kawaida siku ya Ijumaa huwa ni wengi watarajia dua, lakini sote tungawa twahitaji dua, hatumshindi huyo aliyoko kwenye janaiza, dada yetu alofariki. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, na Mwenyezi Mungu awape subra wale waliofikwa na msiba, Mwenyezi Mungu awalipe kwa subra yao. Na sisi Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na wale ambao kwamba wenye kufanya mambo ya kheri Mwenyezi Mungu awatakabalie na waondolee ria, na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine wanaochangia kwa njia yoyote Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Na sisi wenye kusikiliza hizi khutba na madarasa Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlas. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo mimi hapa nazungumzia masala ahamiyatu musaadatul akharin, umuhimu wa kusaidia wenzako. Na hakuna dini yoyote ambayo kwamba imewahi kuteremka kwenye mbingu kutoka mbinguni, yani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila jambo kama hili limelipa kipawa mbele, kusaidia wenzako. Ila huku kusaidia kwenyewe ndiko kulioko na maelezo mapana na maelezo marefu. Maana kusaidia wengine, yaktasiruna ala shay'in wahid, wao hufupilizika wakaona msaada ni kwa njia moja tu, na kumbe msaada kuna misaada aina nyingi, au kutoangalia ahamia au ulawia wale wanaohitajia mwanzo msaada zaidi. Kwa mfano, maisha yetu ya leo tumekuwa kila mmoja apenda kusaidia mayatima, ni kama hakuna wanaohitaji kusaidiwa kama yatima. Na pengine mtu atakutolea taalili kwamba hata kwenye Qur'ani wametajwa, kwenye hadithi wametajwa, lakini akiangalia siyaki ya Qur'ani na waqi ilikuwa ni lazima yazungumzwe namna ile. Sasa wewe, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna chokora, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna mambo ya operesheni, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hospitali za wandazimu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hospitali za watoto wadogo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna, kuna mambo mengi hakuna. Lazima ile Qur'ani baadhi ya mambo yazungumzie yanayotegemea na tukio lile alilokuwa akiishi nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa mtu peke yake ambaye kwamba anyanyaswa na adhulumiwa ni yatima. Lakini leo katika maisha yetu tuangalie ni aina ya watu wangapi wahitajia msaada. Nafurahi kuna rafiki yangu mmoja ameelezea kisa kikaburudisha moyo. Asema yuaishi sehemu za Ulaya, siku za baridi ametoka ambao kwamba kumetangazwa kwamba snow za teremka, barafu za teremka kweli kweli, hairuhusiwi mtu kutoka bila ya gari, yani hata kwa gari ni hatari. Lakini akawa yeye amehitajika atoke.
Alipotoka barabarani kwa chembecho, sisi Waswahili hauoni kuku, yani humuoni mtu yoyote. Lakini akapambana na mwanamke amesimama njiani, ikabidi asimame kumuulizia ana shida gani. Yule mwanamke ilikuwa lengo la kusimama na madhumuni ni mumisa, ni mzinzi, ni malaya, atafuta biashara. Akamwambia, basi hata kama watafuta biashara wakati kama hunu huisikii hii baridi? Akasema, nina mtoto wangu ni mgonjwa, nahitajia kumpeleka kumfanyia matibabu, nahitajia kumtafutia chakula na sina njia nyingine, sina alternative. Yule bwana likamsikitisha lile neno, kuona huyu kumbe miskini haya yote angayafanya ni shida imemfikia, ni dhiki imemfikia. Hatujasema kwamba ni mubariri ukifikiwa na shida fanya hilo, lakini ni mfano twaeleza mmoja katika mamia. Kuna wengi wanaofikiwa na hali kama hii wakafanya, wewe pengine ukamdharau, hana heshima, hana adabu, lakini miskini lau ungekuwa wewe badala ya kumtukana ukaijua ile sababu ya ilomfikisha mpaka akafanya yale, ungemsikitikia baada ya kumlani. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia, la takunu aunan lishaitani ala akhikum bal kunu aunan ala akhikum lishaitan. Shaitani yeye amemghuri, msimsaidie mkampongeza, bali nyinyi msaidieni ndugu yenu ili mumsingamize shetani. Jua kuna tatizo gani, ana shida gani, na wewe waweza kumsaidia kiasi gani. Ule bwana akamtukua mpaka sehemu kama supermarket, akamnunulia zile anazohitajia. Kabidi amalize kheri, amsindikize baridi. Akimpeleka nyumbani, ule mwanamke akamwambia, ngeomba uje nyumbani kwangu. Ule bwana akaona, he, nsije nikaingia hapa ikawa fitna nyingine. Akamwambia, la, mimi sikukusaidia kwa na haja na wewe, mimi nimekusaidia kwa hilo tatizo ulonalo. Akamwambia, na mimi nimejua umenisaidia kwa hilo tatizo. Kabidi aingie kweli, akaenda akamuona kijana bi ummi ainaihi, kwa macho yake akamuona ile hali aliyo mtoto mgonjwa. Ikawa sasa si msaada mwingine, msaada mwingine tena ampeleke hospitali. Alipomalizia akamuuliza, kwani wewe wajishughulisha na kitu gani? Akamwambia, mimi sina kazi yoyote. Lakini ule bwana Mwenyezi Mungu amemfungukia, akamtukua akampa kazi kwake. Anambia, huu mwaka wa 5 sasa, alhamdulillah, wafanya kazi vizuri, wamwangalia mtoto wake, wala hana tatizo lolote lingine. Sasa angalia, hunu ni mfano mmoja tu, msaada namna hini. Wewe fikiria, huyu kwa Mungu ana ujira gani? Amemwatisha mtu kuzini kila siku, alikijiuza, akifanya madhambi, akimuudhi Mwenyezi Mungu, akimuasi Mola wake kwa shida. Leo ameiondosha shida kama hii, watarajia huyu kwa Mwenyezi Mungu ana daraja gani Subhanahu wa Ta'ala? Ambao leo Mombasa yetu ukitembea usiku utaona haya mabuibui yamejaa. Nani ambao kwamba wafikiria watu kama wale? Sijasema kuna Waislamu, kuna asokuwa Waislamu, hata asokuwa Muislamu, kwani ameruhusiwa kujiuza? Kwa nini tusiwafikirie? Sasa utaona mahala pa kusaidia ndio sisi tumekuwa mansabun wahid, twamiminika sote mahala pamoja. Mimi niliwahi kuzungumzia nikasema, natamani kusikia kuna kitengo cha wajane. Utasikia kitengo cha mayatima tu, sehemu ya kusaidia mayatima, lakini wajane hawa wajane ambao kwamba watu wengi yastaghiluna dhafahunna, hupatiliza ule udhaifu kwa kuwa hawana waume, wameatwa na wana shida, na waume wengine sijui Mungu amewaandikia adhabu gani hapa duniani kabla ya akhira. Yeye kwa kutaka kumwadhibu ule mtalaka wake humwadhibu mtalaka na watoto, asimwangalie na ajue yule mtalaka hana uwezo. Kuna wanawake wakasubiri, ikiwa wakuuza bajia, ikiwa wakuuza mahamri, wengine la wakashindwa, ikabidi mpaka wajiuze miili yao, ingawa hawasimami barabarani, lakini atakulilia shida na atakuwa uko tayari maadamu utamsaidia kwa lolote. Hawa wajane wanani?
Na wewe angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yula kuwa yeye alizaliwa ni yatima, yula kuwa yeye alitusisitiza sana na kutuhimiza sana mayatima. Lakini Sayyidatuna Khadija alipomsifu wakati alipokuja kutoka ghari Hira, akawa wasema zammiluni zammiluni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana wasiwasi. Sayyidatuna Khadija akamwambia, wallahi la yukhzika Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa khizaya wewe, huwezi kufikiwa na shetani, huwezi kufikiwa na upepo mbaya, huwezi kufikiwa na balaa lolote. Kwa sababu gani? Innaka latasilu rahim, wewe ni mtu ambaye kwamba waunga sana zao. Na hapa tupata faida kwamba ukimuona mtu ana matatizo, kitu cha kwanza asiangalie amehusudiwa, angalie, je, waunga zao lake? Angalia zao lako, umeliunga? Umeteta na nani wewe? Umekosana na nani katika familia yako? Kuunga zao ni moja la sababu kubwa ya kukufanya wewe uondokewe na matatizo na kukukinga wewe na kukuhifadhi wewe usifikiwe na matatizo. Na leo matatizo mengi yalozidi ni kwamba utesi umekuwa mwingi. Leo watamani ukute familia kuwe hakuna ambao hawakuteta. Innaka latasilu rahim. Kisha akamwambiaje? Watauinu ala dhil armala. Alimwelezea mingi, hamna katika maelezo alonena Sayyidatuna Khadija kwamba wewe wamsaidia na yatima, lakini alimwambia watuinu ala dhil armala, wawasaidia wajane. Kawa sifa ya Mtume swalla sallam, yeye ametuhimiza sisi tuangalie sana mayatima, lakini yeye alikiangalia sana wajane. Sasa wewe mwenyewe compare hapa, fanyia mukarana. Yeye ametuambia sisi waangalieni mayatima sana, lakini yeye alikiangalia sana wajane. Ina maana kuna umuhimu sana tuangalie wajane, lakini wako wapi wanaosimamia hao wajane? Hata hawatambuliki. Na katika hadithi Mtume swalla sallam aliwahi kuelezea mwenye kumsimamia armala na kumsimamia yatima, nimemtukulia dhamana mimi kuingia peponi. Sasa utakuta musaadatul akharin, wako watu wengi wasaidia, lakini hawaangalii first priority, mahala ambao kwamba ni muhimu zaidi kusaidiwa, mahala ambako kwamba kwa hitajia zaidi kufanywa, mahala ambako kwamba utapata thawabu zaidi, kwa sababu thawabu huja kwa kadiri ya tatizo ambalo kwamba wewe utalitatua. Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, ona, mwenye kumtoa pumzi Muislamu kwa tatizo katika matatizo ya duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua dhamini, nafasallahu anhu kurab, Mungu atamuondolea matatizo, sio tatizo. Wewe umemuondolea mwenzako tatizo moja, Mungu atakuondolea matatizo mengi. Leo ni wangapi wahitaji matibabu hawana wenye kuwalipia dawa? Tuulize tu, Disemba yaja, wangapi wamepanga lima tula harusi, hina pati, sijui nini pati, sijui nini. Harusi hizo baada ya siku mbili wameatana, stahili. Pesa zimepotea, lengo halikufikiwa. Na kuna baadhi ya familia wao, harusi isifanywe sherehe, fadhali vijana wakae hawana maskuli, watoto watakwenda kuombewa basari, lakini harusi watauza chao ili wateze harusi. Leo nani ambao kwamba yuenda pale hospitali akaangalia mtu ameandikiwa dawa na daktari akamwona ameinamisha kichwa, una nini mama, una nini mzee? Ah, nimeandikiwa dawa, nipe mimi. Akamnunulia, akamfariji ule mgonjwa. Ule mgonjwa, kuna wagonjwa hata hospitali hawawezi kwenda kwa sababu lau wakaandikiwa dawa, kuandikiwa ile dawa hawezi kwenda kuinunua. Wewe ukawa utakwenda mahala kama pale usaidie. Leo ni wangapi ukaende hoteli wakawa waangalia nani ambao wamekaa nje ya hoteli umiza mate, amwambia ingia ule, ukamlisha maskini. Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Tupite barabarani leo tuangalie maskini wangapi wamekaa, nani awaangalia wale?
Hushindwa hata na baadhi ya watu ambao hata si Waislamu, hulisha watu kila siku. Watamani upite mahala uambiwe na pale mpa Muislamu. Mungu atamuongoza inshallah, ataulainisha moyo wake asilimu insha Allah taala kwa yale afanyayo inshallah, ili asipite bure. Mwenyezi Mungu amsikitikie, Mwenyezi Mungu aulainishe moyo wake usilimu. Yule ambaye kwamba yeye atakuwa hamu yake ni qadhaa hawaiji nas, huyu apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kadiri ya wewe kutumikia wenzako ndiyo kadiri ya mapenzi kwa Mola wako. Lakini Waislamu ndo husikitika. Waislamu kwa israfu ni mahala pao. Israfu tusiulizwe sisi Waislamu. Tena haswa mtu akiwa maskini ndo apenda zaidi kufanya israfu, aogopa kusemwa. Aule alifanya harusi hata hakuteza, fanya harusi siku moja tu, wengine wafanya harusi siku 7 siku hizi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lazima tubadilike, lazima tuangalie haya hizi neema ambazo kwamba sisi Mwenyezi Mungu ameturuzuku, ni namna gani tutawafikishia wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu hawajawaruzuku. Leo ni wangapi waishi maisha hawatamani kitu, sababu ni dhiki ya deni. Na wewe uko tayari mpaka akifa ndo useme nilikuwa namdai nimemsamehe. Pengine lile deni lako ndo lilomuua, lile deni lako ndo lilomuua. Alikuwa hitajia msamaha wakati uko hai. Bwana mmoja alikuwa akikopesha watu, kisha akimwambia yule khazina wake mwenye kushika accountant wake, muangalie yule ambaye kwamba umuona kweli ana shida, msamehe asana, sisi tupate msamaha Mwenyezi Mungu. Na hii hadithi iko kwenye Bukhari. Alipokufa mwanawe akamuota akamuuliza, ma faala Allahu bika, Mungu amekufanyia nini? Akaambia, amenisamehe mimi kwa kuwasamehe watu madeni yote niliyofanya, alinisamehe kwa kuwasamehe watu madeni. Bora tu angalia alitukua deni kwa lipi, kwa jambo gani? Sio deni la harusi. Hata usimpe huyo mtu akuja, bwana na harusi nataka unikopeshe, usimkopeshe, usimkopeshe kabisa. Kwa harusi haikuwa kwa gharama, haina gharama harusi, twajitia sisi tu magharama. Lakini mtu atakwenda kufanya matibabu, msaidie. Mtu atakwenda kumsomesha mwanawe, hasa iwe kumsomesha madrasa. Madrasa hazina gharama, na ukiweka gharama ambia mwalimu ana tamaa. Mungu ametuonda. Mungu ametuonda, tulikataa kuwalipa walimu wa madrasa, Mungu amekujalia umekuwa hulipia walimu wa kizungu. Angalia, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Usipotaka kutoa kwenye kheri, Mungu hukutesa ukatoa mahala ambako hapana kheri. Twapoteza senti zetu. Hebu nituambieni kweli, watu wa Mombasa, ni senti ngapi zapotea kila mwaka kwa form 4 na natija ya A ni 2 au 3? Na tuulize, ni natija gani, senti ngapi zapotea kwa ajili ya madrasa? Hakuna. Lakini kwa ajili ya maskuli, hebu tuulizane kweli, kila mmoja ajiulize mwenyewe, ni pesa ngapi skuli za Mombasa twatoa sisi kwa vijana wetu form 4 tu, na wafanya mtihani wako hufika 10 wapatao A. Kwani sisi matumbo yetu huzaa Z tu na C sijui na D. Lakini tulipokuwa tumeata kuthamini pa Mungu, Mungu naye hutupa kichapo chake. Falyahdhari alladhina, Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'an, tahadharini, tahadharini, tahadharini. Semaje? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum. Ona hatarini. Tulipokhalifu madrasa tukaziweka kando, madrasa tukaziweka pending, madrasa ikawa ni kwa msimu, kijana ana nafasi atakwenda, hana nafasi awe nawe shikilia huko. Haya yako kwetu mashekhe, si useme watu wengine, lakini natija yake huja kisha mwisho wa kwisha ukamlaumu kijana. Jilaumu wewe mzee ulioiweka skuli nasba aineka, ukaona kufaulu kila kitu ni skuli, bila skuli huwezi kufaulu. Wangapi leo wamesoma sawa sawa skuli hawana kazi? Na mimi nakupa challenge, niambie ni nani aliosoma madrasa sawa sawa hana kazi? Mimi nakupa challenge, ni kama unao ninyoshea mkono. Ni wangapi wamesoma skuli kisawa sawa na mpaka leo hawana kazi? Wako hakuna? Nijibuni, wako hakuna?
Haya, na sasa mtu anijibu, ni wangapi wamesoma madrasa kisawa sawa hawana mwekeleo? Bako ona kimya. Lakini hatutaki, hatupathamini, hatupakubali. Kwa hiyo tuangalie tunapopasaidia ni wapi. Leo kuna watoto, wallahi kuna watoto watamani kwenda kusoma tahfidh al-Quran, hawana uwezo. Maana wasoma dini maskini tu, tukubaliane, wasoma dini maskini tu. Matajiri wa Kimombasa wajulikana ni taia tajiri ambao wana vijana zake kwenye tahfidh al-Quran, na ukimpata ni ule alofeli skuli, umefeli takupeka tahfidh, manake mpaka afeli kwenye dunia ndo sasa haya, sasa nenda kwa Mungu. Mungu hupekewa ule ambaye kwamba yeye hapati A, wale wapatao A hawafai Mungu. Yaani sisi wale watoto wetu huangalia huyu clever, huyu nataka awe pilot, huyu hili swaka liate lende tahfidhi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaani Mungu hutanguliwa zile zibaya, zile zibaya ndo hutaguliwa Mungu, zile zizuri zikaambiwa haya nyinyi nendani upande wenu. Kisha wakirudi vijana zetu tumewasomesha kwa senti zetu, ukitaka kumuuliza tu swala ndo ofisini, na ofisini kuingia ni senti nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapunguza imani kwa sababu hawakujengwa kiimani, walijengwa kidunia. Mimi bwana nimekutolea pesa nyingi wewe, kwa hiyo maana yake wewe kuwa hamu yako ni kutafuta pesa nyingi. Lakini ule aliojengwa bure ni ule utakuya kibulani, shekhe nina swala, bismillah keti. Alimwambia daktari nina swala, nitakukuuliza, kwambia ndo ofisini, na ofisini kumuona 2000. Jibu akupe ndilo silo, lakini 2000 ishaingia ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kila jema, kila ambalo kwamba waliona hili nzuri, mimi naweza kumsaidia mwenzangu, msaidie. Una uwezo wa kusaidia kinasaha, saidia. Una uwezo wa kusaidia kimaoni, saidia. Una uwezo wa kusaidia kifikra, saidia. Na hakuna msaada muhimu kama utakao kuutanguliza kwa mwenzako kama kumsaidia kumwepusha na maasi. Hunu ni msaada muhimu sana, na hunu hatuna. Mtu muona mwenzake wafanya maasi, mwati shauri yake, kwani tatuwa kaburini pamoja? He, sasa sisi kuntum khaira umma iko ukhrijat linnasi, shughuli yetu, kazi yetu, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Hii ndio shughuli yetu, hii ndio shughuli yetu. Lakini leo masikitiko, watu huitana sio kwenye mabaya bana. Leo tutakuwa na kesha, leo kesha ya nne si ya dhikri hiyo, hakuna dhikri. Na ukinena kesha ya dhikri utaambiwa bid'a, lakini ukienda dhikri yao kesha hiyo mpaka asubuhi, tutachonga mpaka asubuhi, twende, hakuna neno bid'a wala nini, ya Allah, na kualikanwe tu. Lakini ndivyo ilivyo, mkipinga mazuri khalas, mabaya husimama. Waambiwa idha lam taqdir an taqula alhaq fala tasfiq lilbatil, ikiwa ngaa huwezi kusema kweli basi usipige makusi baya. Wewe watu kusanyika kwa ajili ya dhikrullah, watu kusanyika kwa ajili ya sala ala rasulillah, wewe hutaki. Hata sasa watu watakwenda kusanyika mikusanyiko mibaya, utanyamaa kimya, hucha kuinena. Subhanallah, ilikuwa wewe uhimize, yalla bismillah, na sisi tuweke. Kiwa hawa wameweka kwa njia sio, si tuweke kwa njia ambayo ndio. Lakini wewe ile huitaki na wewe huna yako. Kama yule yeye kazi yake nikukufurisha watu, ukimuuliza umemsilimisha nani, hana. Sasa wewe umetumwa kazi yako nikutoa watu katika Uislamu. Yeye badala angalau awe ana mmoja tu amemsilimisha, hana. Alonao fulani kafiri, fulani mushrik, fulani hafai, sasa huyo ambaye kwamba wewe umemfanya hafai ni upi? Angalia jamani, shetani ana ndia nyingi, na Mwenyezi Mungu alituambia tusifuate, la tattabi'u khutuwati shaitan, tusifuate njia za mashaitani. Huku kusaidiana kuna faida nyingi sana. Tena faida yenyewe si kwako wewe tu au si kwa jamii, hata kwako. Nyi mwajua kwamba hata kiafia wasema Wale ambao kwamba wameshapita miaka 50 kwenda mbele, au bil ahra muqaadina, wale wazee waliokuwa wamekaa sasa hawawezi haraka. Imethibiti kiafia, kila wanaposaidia jambo 40% afya yao hutengea. Wale wazee sasa khalas muqad, sijui mtamuitaje kwa lugha yenu, yani hawezi tena haraka yoyote. Manake muqadi hutumika kwa retirement, yani ameretire hata kwenda hawezi kwenda, basi uketizie tu. Huyu kwa kule akiwa ana activities za kusaidia saidia, hujitengezea kiafia 40%. Usinambie watoto wadogo, hawa wazee ambao kwamba yeye alikuwa watarajia afia, basi ukiitaka wewe jaribu kusaidia saidia, saidia hili, saidia hili, saidia hili, kuwa na shughuli ya kuweza kusaidia saidia, utaona natija yako abadilika. Kadhalika ta'ziz ruhi almahabba walwudd baina an-nas, wakati tunaposaidiana twaongezeana mapenzi, twaongezeana kushikana. Leo jamii utasikia kila mmoja alalamika, kila mtu angalia lake bwana, hatupendani, mimi nilifikwa na yangu hakuna alonijua. Ona sababu hakuna kusaidiana baina yetu sisi. Lakini ingekuwa kuko kule kusaidiana, hata watu wa mtaa mmoja hawasaidiani. Weza ukasikia kelele mtu akasema, hata nao bwana, sija nikaambiwa mbea mimi. La, jamani ni salama. Salama. Basi khalas. Lakini mimi nimesikia makelele, niambieni kwa sasa wewe ndio wataka, si umetaka kujua kusalama, salama salama, alhamdulillah, basi nenda. Lakini la, bali tuogopa kujuana. Mtakutana kwenye ngazi pale, hata kusalimiana, usio kwambia wewe uka hapa, sija kaja kaomba chumvi. Subhanallah. Angalia maisha ya zamani watu waliokuwa wakiishi, ilikuwa maisha raha, maisha mtu ajimakini. Leo ya hakupata kitoweo, wakisikia mwenzake hakuna harufu ya kukanga samaki, mpelekee naye jirani. Lakini leo kula kwa harufu, utajipanga, alokuambia usipike. Kumekuwa hakuna mapenzi hata kwa majirani, hakuna mapenzi, hakuna kushikana, hakuna kujuliana. Leo Waislamu tumefika hali tulikuwa tukiambiwa aljaru kabla dar, jua jirani yako ni nani kabla kujua wewe utakaa nyumba aina gani. Lakini leo siku hizi kila mmoja hukimbia jirani, kwambia mtaa huu hauna uswahili. Maana yake unajua maana hakuna uswahili, hakuna mambo ya majirani. Kila mtu ataka mtaa, hakuna kujuana jirani. Yaani mtu aweza akafa kwambia mimi leo ntatu sijamuona, sijui ana nini, kumbe mna mtu ameshana kuzikwa. Hii ndio hali. Nini? Kumekosekana kule kusaidiana, kumekosekana kule kushikana. Tunaposaidiana, tawtid rawabit al-ukhuwa was-sadaqa baina al-ashkhas, hukita zile kamba za undugu, ukahisi kweli huu ndugu yangu. Leo angalia yule asaidia watu ambao hata hawawajui. Sijui mimi kwa mtazamo wangu naona yu alifanya jambo ambalo kwamba kila mmoja yu alihimidi. Huyo mtu wa ukipita hapa Mombasa Cement, angalia ile kazi anayoifanya. Yaani kila mmoja aona kwamba yuwasaidia kweli watu. Awe na malengo awe nayo, mimi na wewe tutayahukumu kuyafanya kwa malengo gani. Hayo ni si kazi yangu. Sisi twahukumu nyoyo na nyoyo ziko baina ya Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu si hukumu nyoyo, sisi kazi yetu ni kuhukumu matendo ya wazi. Yuwasaidie, sisi tunasema yuwasaidie. Angalia kile kitendo akifanyacho, kila mmoja yuakiona na yuakifurahia, lakini nani akiigizao kitendo kile? Kwa nini kisiigizwe? Kwa nini sisi tuwe tutakuwa twatoa mifano? Natamani kutoa mfano wa Kiislamu, siuoni, sijauona, na kama huko nambiani kuna na fulani ufanya mahala fulani. Sisemi hakuna Waislamu wafanyao, wako wapendao kufanya kwa siri, lakini zingine kuna amali lazima tuzifanye wazi, litahfizi la akharin, kuweza kumpa motisha. We fanya wazi, lakini usipende kujionesha wazi. We fanya, kwani hakuna njia ya kufanya isijulikane mimi? Hakuna. Bwana njoo, mimi nataka kila siku Ulishe maskini 100, lakini usinitaje kwamba mimi, haiwezekani. Akikumbuka kuna bwana mmoja mzungu alikuja huku. Kuna bwana mzungu alikuja huku, akaona hawa street boy chokora, akauliza kuna mikakati gani mfanyiwa hawa? Akamwambia hao ni hao hao, mtu akitupa mfuko akaangalia ndani kuna bofulo, twende, kuna mifupa fupa ya kuku, twende, wao na kurabu ndo hupigania. Akampa mtu pesa awalishe wale, awalishe. Yule bwana akawa aenda kuwalisha hoteli kwa maeneo haya haya. Siku moja wafika 15, siku nyingine 20, wakusanye usiku usiku, siku moja henda, siku moja henda. Kuna bwana mmoja akamwambia, we bwana uwalisha hawa, hawa hawafai kulishwa. Yule bwana akamwambia, basi tafutie sumu tuwape, kiwa hawafai kulishwa. Akamwambia, bwana wewe kama unataka thawabu bwana nenda kaangalie mayatima. Yule bwana akamwambia, hizi pesa mimi alonipa si Muislamu, lakini ameniambia mimi ninataka walishwe street boy machokora. Sasa wewe unaambia hawa hawafai kulishwa, kwa nini? Wanakosa gani hawa? Kwani hii hali hawa wameitaka? Lao hawa wangekuwa kuna wanaowasimamia kisawasawa, wakawachukua wakawafundisha kazi, tungekuwa na tatizo la street boy. Akamwambia lakini bwana kuna mayatima, wewe tukua zako peka huko, mimi zangu hata niwalishe hawa. Angalia, huyu ni mzungu hata si Muislamu, amepita katika mii yetu akaona jambo kama hili, akatoa pesa zake, ana rafiki yake hapa, nenda. Na masikitiko, hoteli nyingi za Waislamu ziliwakataa, usituetee hawa. Hoteli moja ikawakubali. Manake aliwaambia kila hoteli endao, hichi kimetokea hapa Mombasa, kila hoteli endao wale wamwambia kama wataka wale wale hapo nje, situtilie hapa wachafu kama nini. La haula wala quwwata illa billah. Ruba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwabi, lakini law aqsama ala Allahi. Wewe muona ule ni mchafu wa nguo, ni mchafu, pengine uchafu wake wa nguo tu, moyo wake hauna chuki na yoyote. Tujiulize sisi, tuvaa nguo kanzu nyeupe haina doa, moyo moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wajsamikum, Mungu haangalii wewe uko na shikili gani, uhensamu wako hauna umuhimu, upambe wako na umaridadi wako hauna, walakin yandhuru ila qulubikum wa amalikum, matendo, moyo wako umeficha nini? Moyo umeficha nini? Sasa waweza kuona mtu mchafu mchafu ukamdharau, kumbe yeye akiinua mikono subo, wewe ukainua mikono na miguu isitakabaliwe. Sasa angalia namna gani wenzetu waona matatizo na sisi tumekaa bukhair wa 50 fi qararin makin. Kwa hiyo kuna umuhimu kutazama ni namna gani tutaweza kusaidiana katika mambo ambayo kwamba ni muhimu. Wallahi, kuna mzee mmoja hapa humuona sana, hutembea na kigari wheelchair hii, tena kutembea kwenyewe henda kama kaa, henda kama dome, henda nyuma nyuma namna hii. Sijui umewahi kumuona? Hakuna hata mtu afikiriao akamnunulia ngaki kigari cha spaki. Yua lote miskini na lami na miguu, hana hata viatu. Wallahi wanisikitisha sana. Na leo kutakuwa kuna mtu ameshapanga ana bajeti ya harusi. Wallahi hizi harusi ziate zisitiwe baraka. Wallahi yule mzee yasikitisha sana sana sana, ukimuona miskini hana mwenye kumuogesha, hana mwenye yuasikitisha. Na kuna watu wafanya mambo, kuna watu waenda kula hoteli kila usiku 3000 4000, naenda zangu Cinemax, sijui naenda wapi. Msaidie huyu, muondoshee matozi huyu, uangalie na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna atakavyokufungulia. Haya jamanini, ni mambo ambayo kwamba ndo roho ya Uislamu umekuja nayo. Uislamu si kuswali tu, haitoshi. Uislamu si kufunga tu, ni uzuri lakini haitoshi. Uislamu si kuhiji tu, haitoshi. Angalia, tumeambiwa kumlisha maskini ni bora kuliko kwenda kufanya umra 1000. Haya maneno ya al-Imam Jaafar Sadiq, kumlisha maskini, maskini kumlisha ni bora kuliko kwenda yani kumshibisha ni bora kuliko kwenda kufanya umra 1000. Lakini leo watu wasome ami kila baada ya miezi miwili uenda umra. Enda hizo umra zako, Mungu akakuchoma kwamba ulikuwa kuna watu waweza kuwasaidia usiwasaidie. Kuna watu walikuwa waweza uwaangalie usiwaangalie. Kuna watu waweza kuwafariji usiwafariji. Na pengine mtu henda Maka kwa ajili ati ana matatizo na alikuwa aweza kuyatatua hapa hapa. Wewe dua mwenzako tu akuombe, ya Rabbi, kama alivyonifariji mimi na wewe mfariji mambo yake. Ya salam. Bal hata hayawani. Hata hayawani. Hayawani wewe umempita umeona unandaa, sio mpaka amekuja, hey, ondoka. Mwekee chakula ale. Nimalizie. Nimetoa kiswa hichi lakini nikukumbushe. Kijana mmoja mamake alikuwa huko kazini, akapigiwa simu, mamako ameletwa hospitali, mgonjwa sana, yuko ICU. Sikiza kwa makini. Yule kijana akatoka, kijana ana uwezo wake, akatoka kwenda mpaka ICU. Alipokwenda akamuona madaktari, wakamwambia kuna dawa fulani imepungua, itabidi uende ukanunue utuletee. Yule bwana akatoka kwenda chemist, hajafika chemist kupaki gari, akaona paka amekanyagwa na gari, watoto wake walia, watoto wadogo, miau miau miau. Akaona mimi nimetoka mamangu taabani, lakini na hawa paka nao huku kulia kwao ina maana wahitajia, wamekosa nini? Maziwa. Akaata kuingia chemist mwanzo, akaenda akaangalia supermarket akanunua maziwa, akaja akatafuta kikebe akawatilia maziwa, wakanwa wale, akawaangalia wakanwa mpaka wakamaliza. Walipomaliza wale wanapaka wamelala, yeye ndo sasa akaingia chemist akamnunulia mama dawa. Akija hospitali mama amepata fahamu. Amekuja hospitali mama amepata fahamu. Wale madaktari wameshangaa. Yaani mtu aanza kwa hiyo hospitali ukiingia ICU ni kama lodging, akiingia mgeni hawataki utoke. Sababu kila ukikaa senti wewe usende mbele hapa wale ukaambia madaktari inshallah Mungu ajalie atoke sasa hivi, huwaudhi sana. Maana kila akikaa kwao huingia nini? Senti. Wale madaktari wakashangaa, kuwaje mgonjwa amekuja taabani na alikuwa haiwezekani, hii dawa lazima ipatikane. Akamuuliza yule kijana, wewe umefanya jambo gani? Akamwambia la, mimi sikufanya. Akasema lazima kuna jambo umefanya. Akamwambia la. Akamwambia sina jambo mimi nililofanya. Akamwambia tuambie tuelezee namna ulivyokwenda. Akawaelezea. Akamwambia hili ndo limesababisha. Sasa yule kijana amekaa na mamake, akamuuliza mama, waonaje hali yako? Akamwambia mwanangu, hali yangu mzuri, lakini nina jambo nataka nikuelezee. Akamwambia jambo gani? Akamwambia mimi nilikuwa sina fahamu, lakini nakumbuka nimeota kuna hayawani amekuja akanitia bubu lake. Bubu mwayua titi wa barawa usema wele. Akanitia titi lake, kawa nanyonya maziwa. Nikimaliza kunyonya naona nimepata fahamu. Huku amewapa maziwa wanawapaka, huku Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake amuotesha huyu ana maziwa ya paka na yeye akapata fahamu. Al-luqma bil-luqma. Wewe umelisha huku na sisi tumekulishia mamako. Angalia huyu mpaka awafikirie ingekuwa binadamu leo, wanadamu wangapi, watoto wangapi wachanga wahitajia maziwa? Kwa hiyo tusidharau. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, hatuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.